Tunaposema Marekani ni taifa la kihuni, naweza nikasema hivyo, huwa namaanisha kabisa kwa sababu kwa hiki kinachoendelea sasa hivi Marekani inajifanya kumsaidia Mpalestina kwa kumrushia vyakula, sio kumkabidhi, kumrushia vyakula kupitia maparachuti. Yaani kuna picha ambazo zimesambaa na of course hata vile vyombo au media zile ambazo mimi naita media za propaganda zimeweza kutangaza kwamba Marekani imesaidia au imewasaidia Wapalestina kwa kuwapatia vyakula vya msaada kupitia kuwarushia kupitia maparachuti. Yaani ndege inapaa hewani, alafu vyakula vinaachiwa kwenye parachuti, vinafungwa vyakula alafu parachuti. Nafikiri unaelewa kazi ya parachuti. Kama picha unavyoitazama hapa mtazamaji, mimi binafsi nimeshinda kuelewa kwamba anachowasaidia Wapalestina nini. Sawa, Palestina inahitaji msaada. Palestina inahitaji msaada mkubwa sana kwa sababu vita ambayo inaendelea huko ni nzito. Hawawezi kulima, hawawezi kuzalisha kitu chochote. Kwa hiyo nguvu kazi ya uzalishaji imepungua, na mpaka sasa hivi watu wengi wamehamia huku katika ukaribu na nchi ya Misri, ambapo huo katika mji wa Rafah ambapo wengi wamekimbilia huko, na katika ukanda huo ndo wengi wanapata vyakula, na vyakula ambao wanavipata ni kupitia misaada mbalimbali. Sasa moja ya msaada ambao Marekani ameutoa ni kwa kurushia vyakula kupitia maparachuti. Nikukumbushe kwamba huyo huyo Marekani ndiye anayewasaidia Wazayuni wa kuwapatia misaada ya kivita, yani makombora ya kivita, vifaru, vitu vingi sana. Huyu huyu Mzayuni anawapatia hawa Waisraeli. Lakini huyu huyu Mzayuni sasa hivi ndiye anayeongoza kwenda kuwarushia vyakula wa Palestina kupitia maparachuti. Sijui na make sense hiyo. Kwako naielewaje hii mtazamaji? Yaani Marekani huyu huyu ambaye anawasaidia Wazayuni, yani anawasaidia Waisraeli kwa kuwapatia vifaa vya kivita, makombora, fedha, yani vita iendelee huko katika ukanda wa Gaza. Huyu huyu anajifanya tena kuwasaidia hawa hawa ambao wanataka wauawe, ambao wanataka wauliwe, ambao wanataka wapigwe, wakimbie katika sehemu yao, anajifanya kuwasaidia vyakula. Imekaa sawa hii mtazamaji? Mi hapa ndo napopata shida kwamba Marekani hasa shida yake ni nini? Anachotaka ni nini sasa? Yaani haeleweki afanye nini? Kwa sababu mataifa ambayo yanamsaidia Mzayuni ni mengi sana. Marekani ikiwepo, Mwingereza akiwepo, Mtaliano akiwepo, Mjerumani, Mfaransa, mataifa mengi sana yapo nyuma ya huyo Mzayuni. Ila wazee wa Gaza wako kama wao na mataifa ambayo ni mengine ambayo anamsaidia ambayo yapo huko Mashariki ya Kati. Naposema Mashariki ya Kati, huo ukanda mkubwa Israeli ni kama imetengwa na jamii hiyo ya Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati hawajawahi kuwashabikia hata siku moja au kushabikia mataifa kutoka huko magharibi. Naposema magharibi namaanisha Marekani hajawahi kuwa karibu sana kabisa na mataifa ambayo yapo huko Mashariki ya Kati. Iran inaongoza, haitaki kabisa kusikia habari za Marekani. Iraki, Afghanistani, Pakistani, hizi nchi zote yani ni kama vile yani ni bangi na serikali. Umechukua wewe mabangi yako umepeleka kituo cha polisi, au umewasha msuba wako pale kituo cha polisi, kitakachokukuta ni moto wa kuotea mbali. Na huyu Marekani anajitahidi sana kupenyeza katika nchi za Mashariki ya Kati, ni kwa sababu kule zile nchi zimebarikiwa, kuna utajiri mwingi sana ambao upo katika nchi za Mashariki ya Kati, na ndio maana haya mataifa yanahangaika sana, yaani namaanisha mataifa magharibi yanahangaika sana ili aweze kuingia huko kufanya vitu vyao kiurahisi. Sasa sehemu ambayo imekuwa rahisi kwao ni taifa la Israeli. Ndio taifa pekee ambalo ni rahisi mno kuingia katika hilo taifa, na wamekuwa karibu na hilo taifa kwamba wanaweza kapenya katika mataifa mengine. Ukiangalia Jordan, wapo karibu na Israeli, wapo karibu na hawa Wazayuni, I mean wapo karibu na Marekani. Lakini huko Iraki, Syria hawataki, hata japo kuna nguvu fulani wanaitumia kupeleka majeshi yao hawa wa Marekani, lakini bado. Na ndio maana nikasema moja ya vita ambayo ni ngumu sana ambayo inaendelea katika Mashariki ya Kati hii ambayo ameanzisha hawa Wazayuni imepenya katika mataifa mengi. Ukiangalia mpaka ukanda huku wa Yemen huku tayari wana vita inaendelea, inapigana. Yemen inampiga kabisa Marekani.
Hii sasa japo wanapigana hii vita, wanapigania katika ukanda huu wa Yemen. Namaanisha kwamba meli yoyote ambayo inapita ya mizigo ya Marekani inapigwa, inatunguliwa, na hasa hawataki ipeleke vitu kwenda katika taifa la Israeli. Kwa meli yoyote ambayo inapita katika huo ukanda wa Bahari Nyekundu hawataki habari itokee. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba hawa Wahuthi wanapiga. Kwa ukiangalia hii vita imesababisha vita nyingi. Marekani yamini hiyo Israel imeweza kupigana na Gaza na Palestina kupitia ukanda wa Gaza, imepigana na Syria, imepigana na Lebanon, imekuja moja kwa moja sasa hivi sasa ndo tunashuhudia inapigana na hawa jamaa wa Yemen moja kwa moja. Tayari hapa vita ipo inapigana na Israel, japo Marekani na Uingereza zipo zinajifanya kupiga au wao ndo wanapigana, lakini moja kwa moja ni vita ambayo Yemen haijaruhusu, Wahuthi hawataki kuendelea kupata misaada ya kivita kutokea katika taifa la Marekani au mataifa mengine, hawataki kwa sababu wanavyoendelea kupeleka hii misaada vita inaendelea kukolea na wao hawataki vita iendelee, na hicho ndo kinachofanyika huko. Sasa swali langu liko pale pale. Marekani anayemsaidia Mzayuni, Marekani anayemsaidia kupata makombola ya kivita, kupata vifaa vya kivita, kupata fedha, kupata chakula, yani anaisaidia taifa la Israeli. Lakini huyu huyu anajifanya tena kwenda kumsaidia Mpalestina. Sijui kama ina make sense. Mimi kwangu inanichanganya, haieleweki kwangu mimi, sielewi kama imekaa poa, kwa sababu hawa jamaa wamekaa kihuni sana, wanajifanya kukusaidia alafu kuna vitu ambavyo wanakuwa wanavitaka. Sidhani kama huu msaada ambao unaotoa kwenda huko Palestina ndivyo wanavyofanya katika taifa la Israel, yani kwamba wanashusha msaada wa vyakula kupitia maparachuti. Wapalestina wanachukua kwa sababu wana njaa, na ndio maana kuna kauli moja nasema kwamba adui muombe njaa. Njaa inaweza kukufanya ukawa mjinga, njaa inaweza kukufanya ukawa mtumwa. Kwa hiyo tusishangae hawa wa Palestina wanapokwenda kukimbilia chakula kupitia au kukimbilia chakula ambacho wanakipata kupitia maparachuti. Ni kwa sababu hawana namna, hawawezi kuzalisha chochote. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema sawa, waendelee kupata misaada, lakini je, hii misaada ni ya kweli? Hawa Marekani misaada yao ni ya kweli au ya kinafiki? Mimi naona kabisa ni ya kinafiki, kwa sababu ingekuwa ni msaada wa kweli basi wangesitisha misaada ambayo anaipeleka katika nchi ya Israeli kwenda kuwasaidia, na maanisha vifaa vya kivita vinatoka Marekani na Uingereza, alafu huyu huyu anajifanya kwenda kumsaidia chakula. Umewahi kusikia kwamba Marekani imeenda kumsaidia huyu au wazee wa Gaza kuwasaidia kuhusu vifaa vya kivita? Japo wanasema kwamba Gaza au hawa nani hawa kundi la Hamas ni kama vile ni kundi la kihuni, lakini katika hilo kundi sisi hatujawahi kusikia wao wenyewe Palestina wanazungumza kwamba Hamas wanaharibu taifa letu, Hamas wanafanya ni kundi la kihuni ambalo tulitaki tunataka tulitoe. Palestina hajawahi kulalamika hiyo kitu hata siku moja, ila tu ni uhuni wa hawa jamaa wanataka walichukua lile taifa, yani uhuni wa Wazayuni wanataka walichukua lile taifa liwe mikononi mwao, na lengo kubwa, huu ukanda una mafuta ya kutosha, gesi, yani ipo nyingi sana. Kwa hiyo Marekani anajifanya kuwasaidia hao ili apate hivyo vitu. Mimi bado siwaelewa Marekani. Wangekuwa na nia kuwasaidia wa Palestina wangeacha au wangesitisha misaada ya kivita ambayo anaitoa katika taifa la Israel. Pengine hapo mimi ningeweza kuelewa. Mtazamaji, una maoni gani? Tuambie kwenye comment. Nini mtazamo wako, mawazo yako juu ya hiki ambacho anakifanya Marekani kwa Wazayuni pamoja na wazee wa Gaza? Tuambie kwenye comment. Asante. Bye bye.